Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo Morogoro, sehemu moja panaitwa Mlali. Tunaendelea na mwendelezo wetu, tupo mtaa wa Gudugudu. Ndugu zangu wapenda kheri, hapa kuna babu yetu, mzee wetu, wallahi ana maradhi ya ganzi, kutoka hapa mpaka pale hawezi. Ganzi yake imekuwa kubwa, gharama yake ni shilingi 600,000 tu kupata matibabu mzee wetu, lakini chakula chake ni mtihani. Mimi na wewe twende tukamuone mzee wetu, uone hali yake, tufanye kheri kwa ajili ya Mola wetu. 600,000 sio kitu kumsaidia mzee wetu apate matibabu, na Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmani atakulipa wewe na atawalipa na ndugu zetu wapenda kheri kushikamana pamoja kwa ajili ya kumsaidia mzee. Twendeni mkamuone babu. Odi odi. Ndugu zangu wapenda kheri, babu yetu huyu maisha yake ndio yapo hivi kama mnavyoona. Subhanallah, subhanallah, maisha yake yapo katika hali kama hii. Angalia hali iliyokuwepo hapa katika upande wa maisha yake, afu tuangalie, je, hatapata hiyo shilingi 600,000 ya matibabu kweli kwa hali hii aliyokuwa nayo? Ni mtihani kama mnavyoona, jiko ndo hili hapa ndugu zangu. Hivyo hivyo anajikokota kupika kama atapata, kutembea ni mtihani. Sufuria zake ndo hizi hapa ndugu zangu. Ni mtihani sana wallahi. Sasa ndugu yangu mpenda kheri, sisi tumefika hapa, tumeona hali halisi ya babu yetu huyu. Babu, vipi hali? Hali yako mbaya. Allah kufanyie wepesi babu. Kwa shida sana hii miguu hii.
Hii miguu na sehemu yote imekufa ganzi.
Na sehemu tumekufa ganzi. Kwa ganzi ndio imekuwa mtihani mkubwa. Subhanallah. Basi babu yangu, Allah kupe shufaa. Sasa babu, jiko lipo hapa hapa. Hali inakuwaje kitanda mtihani? Subhanallah. Pole sana mzee wangu. Pole sana, pole sana inshallah, pole sana.
Namwombaga Mungu asante sana kwa yote. Umenilea mpaka kanifikisha umri huu nateseka. Nasema Mungu asante sana, na malaika wamenisaidia kunilinda mpaka nimefikia sehemu hii.
Subhanallah. Subhanallah. Ndugu zangu, tunakutana na hali nzito, tunakutana na mazingira magumu na mazito. Yaani wewe unaiangalia hii klipu hujafika eneo la tukio hapa, unaiona tu hali hivi, lakini ukifika, mimi na imani unaweza ukatoka machozi kwa hali halisi na maisha watu wanaoishi hapa. Ndugu zangu, hili ni jiko. Hiki ndio kila kitu, vitu vyote vinafanyika humu humu, na mzee huyu kama unavyoona, na hiki ndio kitanda chake anacholala. Nini kinachohitajika? Tunawaomba ndugu zangu, kwa hisani yenu, jitahidini kwa hali na mali tupate 600,000, na kama Allah kitujalia tumwekee na godoro, sio haba. Godoro 150,000, 200,000 tu inapatikana. Tumsaidie mzee wetu. Sisi tutegemee malipo mbele ya Allah. Nimeingia mkoa wa Morogoro, nipo mkoa wa Morogoro. Mtaa gani babu?
Gudugudu.
Gudugudu. Ndugu zangu, tunaomba msaada wako babu. Mimi mjukuu wako sina uwezo mkubwa sana.
Malaika mlinzi akulinde, Roho Mtakatifu akuangazie.
Amin ya rabbil alamin. Cha kufanya mimi nitakupambania upate shilingi 600,000 matibabu, na nitakupambania upate swala dhima la godoro.
Asante sana. Malaika mlinzi akulinde,
Amin ya rabbil alamin. Tupo pamoja. Mungu akupe imani hiyo hiyo kwa kumwamini Mola wako, hakika Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini basi mimi sitokuacha mikono mitupu kidogo, nikuachie kidogo hiki, utanunua chochote.
Malaika wakulinde.
Usijali mzee wangu.
Roho Mtakatifu akuangazie.
Amin, amin ya rabbil alamin.
Na malaika wakulinde.
Amin ya rabbil alamin.
Kwa yote unayoyafanya, Mungu akuzidishie imani, matumaini na mapendo.
Amin Amin ya rabbil Amin ya rabbil alamin.
Asanteni.
Inshallah tupo pamoja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na Mungu atulipe kheri. Sisi mimi mjukuu wako naona huzuni, lakini na imani inshallah nitajipambania chochote nitachokipata, nadhani nitakuletea mzee wangu. Sisi Mungu ndio mwenye kutulipa. Kuwa na subira, kuwa mvumilivu, Mungu wako hajakuacha, Mola wako yupo pamoja na wewe. Haya, shukrani ndugu zangu, tunaomba msaada wenu wa hali na mali. Hatuna mengi zaidi ya kusema, hali mnayoiona ipo hivi, hakuna Anaweza kasaidia mimi na wewe. Tufanyeni kwa ajili ya Mola wetu insha Allah, biiznillahi taala. Allah tabaraka rahmani ndio mwenye kutulipa. 600,000 tumpatie na mzee apate hata godoro tu, sio haba ndugu zangu, godoro tu sio haba, tumletee. Ikipatikana leo kesho, hapa sio mbali, alhamdulillah, namletea hapa. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Shukran, asante, afwan.